Hii sasa anaweza hata akatapika. Meza. Kunywa hii isukume moja kwa moja. Kunywa hii isukume, ni ndosi tu. Kunywa mara moja hii, kunywa mara moja. Meza, meza, meza. Hiyo itachapa kabisa, hiyo itachapa kabisa. Itachapa kabisa, hiyo inachapa kabisa. Sunday. Wow. Itakuwa rescue service. Ile maji mwana nimepatia yule mwanaume kitu kikatoka, ndio napeana Sunday. Ezekiel 47:8 inasema mahali hayo maji yatafika, kile kitaguswa na hiyo maji kitaishi. Yeah?
Niko na ushuhuda.
Yeah.
Unakumbuka ile maji ulitupatia ile ya kufurisha kusema tuweke tuandike majina tutupe kwa barabara?
Nakumbuka ile ya kumaliza wachawi.
Basi kuna mtu alikuwa ananisumbuanga sana kwa boma, ni bibi ya ndugu yangu. Mchawi.
Bibi ya ndugu yangu.
Alikuwa mchawi sana, alikuwa hata ametoka boma yote. Huyo mama hata hakugonjeka.
Hakugonjeka.
Tulipigiwa hapa simu amekufa. Mungu amefungua njia.
Mtazamaji, Mungu amefungua njia.
Mungu.
Mchawi amefweria.
Wapendwa, nilikuwa na uvimbe kwa tumbo, nilikuwa nimeandikiwa kwenda kufanyiwa operation. Nilitembea hospitali Mama Lucy, Kenyatta, nikaenda huko Kinangop, Mlolongo, Kitengela, hata kwenye sijui, lakini nilikuja hapa na hizo mabarua na nikawacha kwa madhabahu.
Uliachanga hapa
Niliwacha hapa na nikawa nimekuja siku ya kupeana maji, siku ya maji, na nilipata apostle ameshaomba amemaliza.
siku ya maji.
Wakati alinipea hiyo maji akaniambia enda nayo ukunywe kidogo na ingine uchanganye na ingine.
Yes.
Siku ngoja nifike, nilikunyia hapa karibu kaishe, tukabaki tudogo hapa, tukabaki tudogo.
Ulikunywa hapa hapa.
Wakati nilichanganya, sijui hiyo uvimbe ilienda wapi, na singeweza kutembea, hata watoto wali lose hope, na sikufanyiwa operation since 2019, na nikawa mshirika hapa na niko hapa mpaka saa hii.
Yes. Amen.
Nilikuwa nasikia nimelemewa kabisa.
Yes.
Ilipofika ile masaa nilikuwa niamke niende OC, usingizi ilinipata kabisa.
Usingizi kakupata.
Nikalala sasa kabisa kabisa kabisa, mchana nimelala nikashtuka masaa imeshaenda. Na bado na sasa nasikia vibaya.
Yes.
Nikaamuka nikajitayarisha kuenda OC. Kufika OC, we?
Bwana yako kwanza akakwambia aje?
Akaniambia usiende OC. Kwa nini unaenda OC?
Yes.
Na apostle ako pale na ana uwezo wa kukuponya. Nikamwambia mimi nataka niende nipigwe tu hiyo scan nipelekee apostle ndio sasa ajue shida iko wapi aniombee. Juu sasa mimi nashindwa.
Unajua kuenda hospitali upigwe skani uniletee, utakuja kwangu na laini mbili, laini ya daktari na laini ya Mungu. So it's better utangulize Mungu kwanza, ndio sasa uhusishe mwanadamu. Bwana yake akamwambia usiende.
Sasa ukanipea prophetic tools, ukaniambia maji na chumvi.
Yes. Nikamwambia wewe ndo mix.
Ukaniambia niende ni mix na maji kwa nyumba warm, alafu nikunywe.
Yes.
Hivyo ndio nilienda nikafanya. Hata nilikuwa nauliza ndio ifika saa ngapi.
Yes.
Kufika tu kwa nyumba nikafanya hivyo. Hata kukunywa mara ya kwanza tu hivi nilisikia kitu imekatika kwa tumbo di. Nikasikia nimeshtuka. Kuketi nikaanza tumbo imeanza kuharibika. Na kunywa tu maji nasikia the way inaendelea kunywa the way tumbo inaendelea kuharibika.
Unaendelea kuendesha. Na nilikwambiaje kwa ofisi?
Uliniambia nitaanza kusikia kutapika na hivyo ndio nilianza. Na alafu then nitaanza kuhara.
Utaanza kuhara.
Hivyo tu ndio nilifanya.
Na hivyo ndio ulipona.
Na hivyo ndio nilipona, kasahau kama niko sawa kabisa.
Tumbo sasa iko sawa.